Is marriage an achievement, according to you?
Very true, because it's a plan of God.
It is an achievement.
And it's achievement already, because just if you try to look and to evaluate somebody who is married and then unmarried, you come to understand that there is a change, there is a difference. Because once somebody marries, begins life and begins the commitment of life, and that person can be trusted because already he has a foundation of as a married person, because he shows that he is grown up now. Yeah.
For me to be grown up, I need to be married.
No, actually, even sometimes once you go to any other organization or another department and they ask you, are you married?
What are you saying, Pastor?
They want just to know, is this person grown up? Is this person capable? Is this person strong enough to hold many things? Because this world is all about the adulting matters. And if you're not married, there's another many problems that you cannot understand about them.
Right. Pastor, may I feel you're being unfair here for the people who are not married, the likes of my producer, you know.
No, no. We'll come to that point, because now when you are not married, it means that we are believing God for you to grow to that level.
Right.
Yeah. Because now it means that we are waiting for you. Because the grown up, when you become in a level whereby that you can marry, you can be married, means that now you are grown up. You can be dependable. Yeah.
You know, Pastor, something that it worries me is that when you walk around, you'll hear somebody saying, "Wewe hujaoa, toka hapa, usikae na wazee kama sisi."
Yes, because you're not grown up. You have to show that you are responsible in life.
Does being responsible, does it even...
Let me tell you something. If you differentiate two people who are married and not married, na uangalie mipangilio ya maisha yao, you see this person, the married one, are very keen, concentrative, and wanaweza kufanya mikakati na akaaminika, because it's somebody who shows that he's grown up and somebody who shows responsible in life. Because let me give you an example.
Right.
If you are not married, I'm married, and maybe I get enough good money, the same with you, then we begin to approach life.
Right.
After a few moments, you come to understand that ile yangu niliyopata na kiwango kile kile, I can manage it well, but now you yourself, because that's the kind of ujana mingi, you find that you are out of order.
Right.
Anaweza kupoteza, but somebody who is married atapangilia jamii, atapangilia mtoto, atafikiria juu ya shule, atafikiria juu ya kesho. So marriage ni achievement.
Pastor says marriage is an achievement. What do you think? Do you agree with whatever Pastor is saying here as far as marriage is being an achievement? Pastor, let me ask you this simple. For those who are not married, do they lack something?
They lack something. Actually, the Bible says in the book of Proverbs chapter 20, it says that yeyote apataye mke hupata kitu chema na hupata kibali mbele za Mungu. Which means kama ana mke hawezi pata kibali.
Right.
So for you to achieve, to get that favor of God upon your life, the qualification is to be married. And you cannot get that favor because of prayer, because of fasting. No, because of fast, because of having your partner.
Right.
So once you get your partner, the Bible says, whoever gets wife gets a good thing and he gets favor from God. Yeah.
Right. Pastor, when you look at the young adults, most of them feel not to be concerned about the marriage thing here. You know, I know you've interacted with some in churches.
True.
You quite interact with them in your line of duty. What do you think that the young adults, why do they not do not take importance inside the marriage thing here?
I can say that there's two things maybe. The cause maybe, well, according to me. And the first thing I may say that is because of maybe the fear of what they have seen others passing through.
Very true.
And the other thing I may say, ni wavivu. They don't want to carry responsibility in life.
Right.
True. Because I think somebody who is there for life, You have to plan for your future. You have to plan to calculate your years. Ujue miaka yangu haiendi bure. I have to plan myself in advance that ikifika miaka hii nitakuwa na mke, ikifika mwaka hii, in God willing, nitakuwa na mtoto, ikifika muda huu nitakuwa nimeachieve hii.
Right. Right.
But sasa unapoona there is delay, and this delay is not caused because the families and the relationships zimepitia changamoto mingi.
Right.
And because of that, you find many are fearing to get into that. But I want to tell them wherever they are, they view our viewer, that we are there as pastors and the leaders and of all denominations, they are there to meet and to counsel them, to show them there is grace of God to take you through. So they are not supposed to fear.
Very true.
No, even if you have met with somebody who has that challenge, don't fear, because that was that person, not you.
Right.
Yeah.
Pastor, it sounds to me that you're telling me for me to be accomplished in life, I must, at the end of it all, get married. Is that what you're saying?
Yes. Yes, because
You want to tell me marriage is the only thing that can show I'm accomplished as a man or something?
as I've said, when God began this institution of a family or the relationship, alipata Adamu akiwa ameboeka, ako peke yake.
Right.
Anapoangalia wanyama wale wengine, they have their partners, they are happy and everything is well. Lakini alipokuja akaangalia Adam, he was alone, lonely. So the family is based on 2 points, actually, according to the Bible, because Mungu aliona kuboeka na akasema anampatia companion, na akasema the second akampatia msaidizi.
Right. Now.
Kuna vitu you need to, there's things that you need to understand.
Right.
In this life, you need this partner for 2 points. First, somebody that will give you company. Second, somebody will make you, the time to feel that you have somebody to share.
Right.
The ups and downs you meet them in life. Eh? When you share, you feel that you are umefikia mahali pako, umeachilia that changamoto umepitia. So many times unapokutana na mtu ambaye amekaa nje, amefika kiwango ya kuoa na hajaoa, tatizo si kwamba eti huyu mtu unaweza ana changamoto za kindani zaweza kuwa hazijabainika. Kuna changamoto za wengine za kimatibabu, za kimedical ambazo zinastahili kuwa zishughulikiwe.
No.
Na unaweza fikiria kwamba huyu mtu ni kwa maybe apendi kuoa, lakini kawa kana kwamba maybe kuna mambo ya kindani haijashughulikiwa, ama kumekutana na changamoto hizi, ama kuna mambo mengine ya fiche ambayo hatuwezi kuyaelewa.
Right.
Lakini kuoa ndio msingi. To marry is the foundation, is the key thing katika maisha ya mwanadamu.
Right. Pastor, you'll agree with me. When you walk around here, you'll can see the things that are happening. Tuko na majirani zetu ambao wameoa, and we see how things are happening in their houses. And people will say marriage is a scam, so there is no point of you even putting into consideration marriage.
Well, marriage is not a scam. Marriage, when you marry, you receive the blessings of God. So, and I want to come to the point.
Blessings from where, Pastor? And you know.
Happenings in this world will never cease, even one day.
Okay.
So let us talk about the foundation and the fundamental things that you need to understand in the family. Because once you understand them, you understand what to do and what to work on.
Right.
But you don't begin to assume that because sasa mwingine nimeona wamepigana pale wakadunga kisu, sasa mimi sitawahi oa. No, you need to marry because that hiyo changamoto ni yake mwenyewe, amepitia yeye mwenyewe. You need to marry, you need to have your family, you need to have your children, you need to have your tomorrow. So if according to our culture, Waafrika tuna matatizo mingi because unapoona mtu ambaye hajaoa unasikia kana kwamba kunaulizwa kwani ana shida gani huyu?
Bila shaka.
Ana wengine ambao sio msingi wa imani ya Mungu, anaanza kukimbia huko, anaanza hebu tusaidiwe huyu, tuone vile anaweza kuwa, maana maisha haimwendei vile kama kawaida inavyo yastahili kuwa.
Right.
Kwa hivyo changamoto unapoziona pale nje na majirani isikupe tisho, kwa sababu hizo hazina budi kuwa na zijaanza sasa, zilianza kuanzia mwanzoni. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hili ya kwamba wewe unapoingia kwa ndoa Umepitia katika msingi unaoweza kusimamisha ndoa.
Right.
That is the thing. Because when you say that I'm not going to marry or I'm not going to eat because I've seen another person amekunywa chai, kama vile we are taking tea here. And when I nikichukua chai natapika, you say from today I'll never take tea.
I'm not going to take tea. Right.
It will never work. You have to continue with your life. Take your tea, do everything that inastahili kufanya wewe, lakini usiangalie changamoto ya mwingine useme, "No, I'm not going to do this because of this and that and that happened."
Right. Wajua Pastor, my problem is with the society and the people that we live with. You see, somebody will come and tell you and they will tell you, unasubiri nini? Bado hujaoa, umefikisha miaka. Even in fact, inside the studio, there are people who will keep on reminding us we need to get married and don't know what.
Even before I move here, I will remind you again to marry.
Okay?
Yeah.
My producer, I think you've heard it. Lakini Pastor, why is the society too much into the marriage thing?
Well, because first of all, as I've said, in the book of Genesis, when God saw a man in a lonely, means that he cannot do any other thing. He will only concentrate about the loneliness. Na hiyo itasababisha asiafikie kusudi ya ndoto ya maisha yake. Kwa sababu as I've said, dunia imejaa ups and downs, changamoto nyingi, na inapojaa changamoto mingi, you need somebody mnaweza keti chini hivi na mkaongea mambo.
Right.
When you speak out about the ups and downs that you are passing through, immediately you leave yourself and you can now move katika maisha yako tena.
Right.
Lakini kama huna mtu wa kulive, huna mtu wa kumwambia kila kitu mambo ya ndani ya kimaisha, utapata kana kwamba it is like umestagnate in life, umebaki na tatizo moja, kushikilia kilio kimoja, na hiyo inakusababisha ukwame even in life.
Right. Bila shaka.
So what you are supposed to do, nikiongea na msikilizaji wangu pale, kile cha kufanya, usiogope kuingia katika ndoa, maana mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe.
Right.
And once you begin now to approach that way, you actually you begin to understand that there is other things they were not cooperating. There is other things that were not happening, but now they are happening because of the favor of God upon your life.
Right. Bila shaka. Right. There is somewhere you mentioned that kwamba ndoa iko na misingi yake.
Yes.
You will have to tell me hizo misingi ni gani. Lakini Pastor, listening to this point ambao umetoa kwamba mtu ambaye anakuangalia pale ama anakutazama asiogope kuingia kwenye ndoa. Ziko na changamoto, kuna vitu kadha kadha pale. Lakini sasa umetuquotia Bible pale. Do you want to tell us, Bwana Pastor, kwamba we should bury our minds and just speak whatever the Bible says and go with it?
Well, according to the word of God, because the Bible is our manual of life. So the Bible gives us the way how to make a good family stand.
Okay.
If we run away from these principles, then we suffer and we cry because we are not following the principle. So the Bible says that it gives out the structure of a man to the relationship to a lady, and the lady, the principles to a man.
Right.
So these two things, when you combine together and everybody asimame kwa nafasi yake, a plays part, yeah? You find that changamoto zinazoonekana haziko nyingi vile, isipokuwa changamoto ni lazima.
Okay.
Yeah.
Right. You know, Pastor, bado sijakuelewa.
Na kuja hapa ni
Ni nini iko ndani ya marriage ambao ni kizuri zaidi? Wewe sasa kwa ile miaka ambayo umekuwepo kwenye ndoa yako hiyo.
Laiti miaka iliyo nyuma hapo 10 na ngapi kuelekea 20, miaka hiyo nilikuwa, ungeniona ungeuliza, huyu mtu si atapeperushwa na upepo?
Naam.
Na huyu mtu anafanya kazi, I'm working, but sina plan of future because actually mjenzi ambayo tunastahili tushikanie hajafika.
Okay.
So it is once I get enough money.
Kwa hivyo huwezi jenga peke yako. What do you mean, Pastor?
I mean, you see, once you come together, you help me, I get your mind, you understand me very, very well.
Right.
We sit down, we plan of life. But once you are single, just show me single. Unionyeshe mmoja ambaye ameendelea. Anaweza sema huyu mtu ameendelea.
Right.
Yeah.
Do you want to tell me hakuna mtu single, Pastor, ameendelea? What do you mean, Pastor?
Na kama wako na kama wako ni wachache, na kama wako na ni wachache, chunguza chini utapata kuna mwingine ambaye hajakuwa public.
They are there, they are outside there.
Okay? Kwa hivyo yuko lakini hajakuwa public.
Hajawekwa wazi, lakini hako mahali wanachora wanafanya.
Right.
Kwa sababu ile kibali ya kuendeleza maisha, ile neema ya kuendeleza mafanikio ndio huingia kwa hao watu wawili wanapounganika. Once they get married, that favor comes to direct to their lives. And you begin now, they begin to think big, they begin to think future, they begin to plan about what they are supposed to achieve.
Right.
Yeah.
Very true. Quite an exciting and very inspiring conversation that we are having this morning that pertains whether if marriage is an achievement. Remember, that's what we are trying to discuss this morning. Whether if you're in marriage or not, do you feel to some extent you've achieved something in that 10 years of marriage of yours, whether if it's 2 years or 1 month old that it is? Pastor ashasema kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye angeweza kubebwa na upepo, lakini yuko hivi alivyo kwa sababu ya ndoa. Mimi sijaja ni convince bado. My producer pale nje mwenyewe bado yeye hajajitambua, na pastor anasema kwamba endapo yuko successful basi kuna mtu pale kando. Lakini pastor, tukirudi kwako, kuna watu utaona kwamba yeye ni successful, kama wanaume pengine anaweza kuwa successful, ako na kazi poa, ako na life yake vizuri, lakini pesa ako nayo, lakini utasikia watu bado wakimwambia hii pesa yote unapeleka wapi, unaraukia nani na uko peke yako? Hizo mentality, pastor, mimi ndo naona pengine ndo mbaya sana.
Hiyo mentality si mbaya kwa sababu you are supposed to work and you put your effort towards your dream and towards the plan of life.
Right. Okay.
If there is no plan, unashughulikia nani?
Okay.
If there's no life, if there's no plan, you must have plan in life. So once you have a plan, na uweke mkakati ya kwamba I need another partner, I need my partner, na mwanze safari ya kimaisha. Usiongope kwamba pale nitapata changamoto vile nimepata changamoto nikiwa peke yangu, vile nimefungiwa nyumba nikiwa peke yangu, vile nimekosa chakula nikiwa peke yangu, sasa nitaenda kuhangaika kwa sababu sasa hapa naongeza mzigo mwingine. Huu si mzigo. Huu ni mtu anaokuja katika angano la jamii na angano la Mungu la baraka juu ya maisha yake.
Right. Right.
Yeah.
Definitely Pastor, sije ukaanza kuhubiri hapa, maanake naona ukianza na hiyo toni mwisho tutaanza kusomewa vifungu vingi sana hapa. Lakini Pastor, sasa when we are talking about marriage,
Yeah.
we see people who are married but they do not enjoy their marriage out there. I know you've even met some. They've come for consultations to you. Wamekuja kutaka usaidizi kutoka kwako. Which is the one thing that makes marriage not to be successful?
Well, first of all, kuna focus nyingi tofauti concerning ndoa. First, unapata kuona kuna wengine wanasukumwa kwenda kuoa.
Kama vile unavyotusukuma hivi.
Na no. Actually, I'm advising, I'm not pushing you. So, unasukuma wengine waende wakaoe na wengine wanapewa partner ambaye si yule aliyekusudia, na anaambiwa lazima umarry this person.
Okay? Right. Right.
Failure to that, you are not wewe si mwana wa iboma, which means you are being forced to have a wrong partner. Second, kuna wengine hutafutiwa watoto wake za kuoa na wazazi, which is very big mistake ambayo inaweza fanyika in life.
What do you mean, Pastor? My dad maybe amespot mtu pale nje.
No. You see now, the relationship is about two people.
Right.
Yeah? Wale wa nje, your parents and your brother, your sisters, they are supposed to understand that sasa mimi niko hapa nangojea ndugu yetu aowe. Lakini si eti nimeona mtu mzuri pale anichukulia niletee.
Naam.
Because first of all, once you engage anybody in a relationship or marriage, if he or she is the right person, you have peace of mind and in your heart towards that person.
Okay.
You get that peace with that person. If you feel there is struggles in your heart towards that person, please, before you move forward, think twice.
Pastor, this peace of mind you're talking about, make us understand.
Yes, I mean this, eh? Unaweza kuwa na mtu mkaunganika mkaongea juu ya future ya safari ya ndoa. Na baada ya hivyo ikawa moyo wako you are not settled. You feel it is like umemake a wrong decision.
Right.
Yeah? But there is another person you can meet in life na mkapanga Isiwe kana kwamba iko based on mambo ya kimapenzi.
Okay.
Iwe iko based on mambo ya kijamii, because now msingi wa kiroho ama msingi ambao ni wa kiungu hauruhusu mtu kuingia ndani ya kimapenzi kabla kuoana.
Hiyo ni misingi ya kiungu.
Ile msingi ya kiungu.
Lakini huku nje, pastor.
Unajua sasa iko ulimwengu.
Okay?
Iko ulimwengu ambao kila mtu anafanya kile anafikiria ni chema kwa ajili yake. Now, kama kuna kusukumwa kuingia kwa ndoa na kulazimishwa mpenzi asiye wa sawa, ama kuendea ndoa kwa sababu ya fedha. Umeona huyu mtu ako na doo ama hako na degree hivi mbili hivi na nawasikia akigenji kampuni fulani ingia pale afanye kazi, you'll have a lot of money, so I need just that person to marry me. You are not married by this man, you are married na pesa ambayo umeona. Na ukiolewa na pesa ama ukiolewa ukisema I need this girl because she has a very good ni figure eight. Nasikianga mkisema hivyo. Sasa when unapoendea kwa sababu ya figure, not because of nafsi yako umeona huyu mtu we can work together in the walk of life na tukafika salama tukaunda a good family, then I want to tell you, once you go because you have seen that and that, you automatically fail.
Right. Wajua pastor, nikikusikiza, the way I'm listening to you, you're making it hard for the young adults there to pick up someone because it sounds like it's physics paper 2, you know?
No. May not, but one thing, when you get into a plan of marriage, you need just to be sober enough. You need just to be sober so that you may not be moved by money, by situations, because others, because I'm struggling, I get another lady there with a lot of money, and push kidogo, anishike mkono, na nisikie she might be the one, because she has a hope to you.
Right.
Later, you come to cry and regret because of you made a wrong decision because of the situation that you passed about.
Right. Right. Pastor, me I have a problem with you church leaders, and our religious leaders that we have. Mumefungisha ndoa kule nje. Kabisa, madhabahuni, whatever you are telling me, kwenye madhabahu pale mumefungisha mandoa. Na huku nje ndoa inakwenda inavunjika. Don't you think you are playing with our minds somewhere here?
No, because once you come to my office today and you tell you want to marry, already you have a partner. What we normally do, we sit down with you, we sit down with you guys, we begin to counsel you, to show you the way of life.
Right.
You see, kuna mtu waambiwa njia ndio ina akaamua hiyo na imeambiwa sitaki, si ile ni njia pia. And you decide your own way.
Right.
When you go to your own way, I'm telling you, definitely you meet a challenge on the way. Because once we guide you, we guide you, we guide you in the ways of God. Kama vile Biblia inasema ya kwamba mwanaume mpende mke wako kama vile Kristo alivyopenda kanisa.
Bila shaka.
And that means that you give yourself fully.
Hiyo ni Mathayo ngapi, Pastor?
You give yourself fully. Yeah? You give yourself fully.
Right.
That's not but Ephesians chapter 5 verse 25. It says that wanaume waume penda mke wako kama vile Kristo alivyopenda kanisa.
Okay. Right.
Which means Christ alipopenda kanisa, he died for it. He died for the church.
So we should die for our wives, or what do you mean?
No, no. We give ourselves to we love her so much. We care them. It means that we embrace them. We embrace everything concerns them. But once we reach a level whereby hatuko pale katika mtizamo wa kuwajali na kuwakea na kuwapenda, now because that thing of love iko katika moyo, it will be diverted to another place.
Okay. Hapo ndio shida itaanzia.
Hapo ndipo shida itaanzia.
Right.
Biblia inasema nanyi wake muwatii waume zenu kama vile kanisa utii Kristo.
Okay.
Yeah? Which means kanisa, hata we ukienda kanisani unaendanga ina hata ile sauti unaombanga nayo, unaongeanga nayo mtaani, ukifika kanisani you think I can change this voice because I just want to be meek before God.
Right.
But sometimes even when you are walking in the church, everything you do in the church, unakuwa na ile kunyenyekea.
Naam.
Anasema enyi wanawake nyenyekeeni kwa waume zenu.
Lakini Biblia unajua nasema ndani ya Timotheo nasema ya kwamba katika siku za mwisho watu watakuwa wakatili, wasiopenda Mungu, wa kujipenda wenyewe, watu wasio na heshima.
Naam.
And hiyo imechangia because we are towards the end times, I'm telling
Right. Definitely. I think you're prophesying the end times or something.
you. Well, it is according because already it has been prophesied already.
Right.
Yes.
Pastor, there's a comment here that says, what about Elijah and Elisha? They were not married.
Oh, you see, now there is another matters you need to understand. Kuna vitu unahitaji kuelewa.
Okay.
Kuna eunuchs ambayo sasa nitaiongea katika subject inayokuja. Na Paulo hakuoa. Paulo hakuwa na mke.
Naam.
Lakini kwa sababu ya makusudi ya assignment aliyopewa as a eunuch, kuja kutimiza makusudi fulani. Lakini kuna vitu mimi naweza nikamquestion yule anasema hakuoa kwa nini? Ama amechunguza wapi, amejuaje hakuoa?
Hakuna mahali alitajwa hapo.
Hakuna mahali.
We also read the Bible, Pastor.
So, let me tell you something. Kuna maeunuch ambao Mungu aliwateua for the purpose and for the assignment.
Right. Right.
Even our King Jesus never married.
Very true. Quite some bit of thoughts from my guest, Pastor Francis Waite here, giving out some thoughts concerning whether if marriage is an achievement, whether if it's an accomplishment. If you're a man out there, do you feel you're man enough without that woman? Is it true, Pastor? Let me ask you that first before even we take a short break. Do you feel you can be a man enough without a woman?
Man enough without woman. To be man enough means that you have achieved, you have fought a battle, you have shown a vision, you have what it takes. Yeah? It is not all about the strength of body.
Pastor, you're going too far.
No, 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 no.
Can you be a man enough without a woman? Yes or no?
No. No, I mean, can't.
Right. So for me to be a man, I need to find someone.
You need to show that I'm here, I'm nimekamilika.
Kukamilika ni kukuwa na mke.
Because there is another part of you ambayo hayuko. Yes. Kuna part of you haiko.
Pastor, do you know what? Most people say that you men of God, you do too much, put your brains into the Bible until you can't run away from the reality.
We don't. Well, we read Bible, we love God. But you see now we are talking about two matters. Loving God and marriage.
Right.
It is like saying that when I'm a pastor, I should not work.
Right.
I work. I'm a pastor.
Right.
Yeah? So I work because I've many things to do and I have many things to achieve in this life.
Very true.
My children are this and that, and I need to show that I'm there. They should feel their father is there. So I should not go there and begin to carry my big Bible with nothing. Okay?
Right.
So when you talk about a man with a wife, eti amekamilika. Amekamilika wapi? Na kuna pande moja haiko. Ubavu yake haiko. Kama ubavu yake ingekuwa iko ile ingine, ningesema huyu mtu amekamilika.
Right. Very true. Lakini Pastor, sasa tukikuja hapo kwenye ndoa, wajua kuna wengi watasema kwamba tulisukumwa kuingia kwenye ndoa. Mimi sikuwa nataka kuingia kwenye ndoa. Hata nyinyi kanisani, in fact, I'm sorry to say so, if it has not happened in your church, sisi kwa kanisa zingine utaona kwamba pastor anauliza dada fulani, Mary, unangoja nini mpaka sasa hivi? Huyo ni pastor.
Sometimes I may not ask ladies about why are you not married.
Okay.
Lakini nitakuuliza we mwanamume, because mwanamke anastahili kuomba partner kuje katika njia yake.
Mwanamke anafaa aombe.
Yes, because according to our culture, we Africans
The lady is supposed to wait.
tuna shida ya kwamba mwanamke ku approach mwanaume inakuwa a bit challenge.
Right?
Lakini kijana nikiwa na mtu kama Shendaka ama fundi wa mitambo wetu, nitamuuliza, why are you not married? Unangojea nini? Ndio anaweza kufungua mind yake akanieleza maybe changamoto anazoweza kuwa anapitia, ama unajipanga kivipi, kwa sababu ukingojea mpaka ununue gari, Ujenge nyumba, ufanye vile na vile ndio uowe, nitakuuliza mtu wa age yako uweza huo utakuwa umetoa wapi wa kupata hizo zote?
Najipanga, Pastor. Right.
Utakaa mpaka uzeeni utembee na mkwaju na bado hujaoa.
Lakini pastor, hebu fikiria hii, nichukue mtoto wa mtu alafu tukuje tuanze kama mimi mwenyewe tayari nikiwa peke yangu nateseka, alafu nimchukue tukuje tuteseke. Don't you see some kind of
That's why I've said when unapopata mke unapata kitu chema, unapata kibali. Let me tell you something. Once you marry, for your information, the time I married, I was doing a very small business somewhere. And when I married, God blessed me. I opened another branch of business, another branch of business.
Pastor. Right.
We begin to pick up. And mke wangu ikawa namwambia, hebu kimbia kwa biashara ile ukaangalie wanaendeleaje, sina time. Lakini when I was alone, kabiashara kamoja nimeng'ang'ana, kwa sababu nilipopata mke nimepata kitu chema na kibali cha Mungu, because this is not burden you are adding to yourself.
Right.
Huyu ni mtu anayekuja na baraka zake kwako.
Kuna wale wanakuja na laana, Pastor. Maanake kuna mtu alikuwa vizuri alafu wakati alioa ndo mambo akaenda vibaya sana. Don't you think also there is something there also? Why, Pastor, are you looking the side of positivity and also?
Tunaishi dunia ya ups and downs, eh?
Right.
Na sometimes tuna wapingamizi ambao ni shetani, ambayo hapendi kuona vitu vikienda vizuri. And many times when you are not strong spiritual, you may find wakati ambapo umeingia katika ndoa vitu vimeanza kwenda awkward.
Right.
Why? Because tuna enemies who does not like kuona wengine wakiendelea mbele, and they can fight to bring them down.
Right.
So that is not the case. To those kind of people, naweza sema ya kwamba hawa wanaweza kutana na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, akawashauri na akawaombea, because neema ya Mungu ya baraka ya mafanikio ikiwa juu yao, wataona mema, watafanikiwa. It's not a burden, it's a favor of God to your life.
Right. I guess that is quite a punchline there from my guest, Pastor Francis Waite, talking about whether if marriage is an achievement. Remember, that is the topic that we are discussing this morning. And we'll so love if you get to tell us what you think about this topic. Do you feel that you are in that marriage? Have you so far achieved anything? Do you regret even for meeting that man or woman that you are currently staying with? Unajua kuna wengine, pastor, pia wanasema kwamba I wish I knew. Afadhali singeingia kwenye hii ndoa. At what point, pastor, itafikia mtu aseme maneno kama hayo?
Ukisikia mtu amefikia nafasi ile, kuna changamoto amepitia nyingi, na changamoto zile zimeundwa ama zimeletwa na mambo yale niliyotaja pale nyuma. Na nimesema jambo la kwanza, lazima kuwe kulikuwa na ushawishi ya kuwa forced to be in that marriage, because mtu yeyote ashawahi mikakati na wakakaa pamoja wakapiga akili zao na wakasema we are going to get this direction in life together, katika sober mind. Hakuna ushawishi wa kitu chochote. Si kuangalia nikasema ni handsome ama ni mrembo, maana handsome huisha,
But I can also, pastor, hata kama inaisha, I cannot risk my children.
urembo huisha. No, pia urembo huisha, pia pesa huisha, mali huisha. Lakini once you get somebody na you embrace the spirit of that person, yeah? Utapata kana kwamba katika safari hukumpendea hii, maana ikiisha upendo utaisha. Lakini ukiwa umempendea, kwa maana mioyo yenu imekumbatiana to work together as one people, I'm telling you, you make it in family.
Right. My mom, there's a phrase she normally uses. Ananiambiaga kwamba ati mke mzuri anatoka kwa magoti, upige magoti uombe. How materialistic is that?
Very true.
Very true.
Very true.
Did it work with you, Pastor?
Because, yeah, before I get married, actually before I got that lady, I took time in prayer and fasting.
You sure?
That's me now.
Producer, do you hear this?
That's me now.
Right.
And you know that after some times, I thought I'm supposed, actually, according to my view before I begin that period of prayer, nilikuwa naona kana kwamba fulani anaweza nifaa, fulani anaweza nifaa.
Okay.
But when nilipoingia nikaomba, Mungu alinipatia utulivu kwanza. Aliponipatia utulivu, jambo lililokuwa inafuata, nilisikia niongee na mhuduma mwenzangu tuliokuwa tunafanya huduma kwa pamoja.
Okay.
Na hapo ndio tukaanza kuongea mambo kuhusu ndoa. Tangia niunganike na mke wangu sasa yapata miaka, tunaelekea miaka 18, kumi na ngapi? Si mke wangu hajawahi toka akaenda kwao.
Okay.
Hajawahi kimbia akasema nimeenda kwetu.
Kuko vizuri labda, kuna mambo mengi pia, Pastor.
No, niko vizuri kipesa kinini.
Right.
No, kuna ups and downs in this world. Kuna wakati una kakitu na kuna wakati unavyo. So when we talk about money, pesa ni mzuri, lakini pesa isiwe ndio kigezo ya kwamba eti ndio inasimamisha jamii.
Okay.
No.
Right.
Sio inasimamisha jamii. Ule mahusiano yenu na mikakati yenu mlioweka kuanzia mwanzoni. Nakumbuka nikiambia huyo msichana akiwa msichana, nikamwambia mimi ndio mzazi na mimi ndio baba, mimi ndio kijana naye kuoa. So let us bring our mind together. Na ujue naye akaniambia na mimi ndio hivyo hivyo. Then we work together. Unajua sasa unapoingia ndani ya ndoa na unasema ukiniguza hata mama ananingoja nyumbani. Ukiniguza hivyo, and that is the problem that we have today.
Right.
Unasikia ni wanaume wanaacha ndoa. Zamani ni wanawake walikuwa wakienda kwao. Siku hizi ni wanaume wanakimbia.
Siku hizi. Right. Anakimbizwa na nini kwa mfano?
Kukosa kuwajibika kama mume kwa nyumba.
Lakini pastor pia, you're too much into the men. Pengine pia hawa kina dada they are wako wanatulemea sana, don't you see it?
Si kulemea zachi, kwa sababu mwanamke unaweza kuunda chochote unachotaka. Nirudie tena.
Tena kwa ufafanuzi zaidi.
Unaweza kuunda mwanamke yuko flexible. Unaweza kuunda mwanamke upendavyo.
Hii generation hii yetu, pastor, wajua pengine wakati wenu waweza kuwa ni tofauti na hawa wasichana wetu wa sasa, unaweza muunda kivipi, pastor? Hebu nijaribu kunieleza hapo.
Unajua mwanamke ni mwanamke.
Mwanamke ni mwanamke.
Mwanamke ni mwanamke.
Okay?
Na mwanamke yeyote Mungu aliyekupatia mikononi na ukaona mkapatana kana kwamba we can work together katika safari ya jamii, anaweza kuwa mke, unaweza kumuunda zile tabia usiyotaka ukatoa na akabadilika total.
Right. Right.
Akabadilika kabisa, ukamwambia hili sitaki kwa sababu ya hii na hii na hii. Na yule mwanamke akageuka na akachukua picha ya muundo wa kile umemuonyesha, because saa yote unamwambia sitaki hili kwa sababu tu achieve ndoto yetu, maana hii yaweza kuwa kizuizi.
Right.
So kwa sababu anapenda ndoa yake, anapenda jamii yake, utapata kuona yuko flexible kuadopt kile ambacho unamconnect nacho ili kwamba aingie katika safari ya maisha.
Right. Very true. So that's the secret here.
One of the secrets.
There are quite many. Now, Pastor, there are young adults out there, the age of ours maybe. Looking at the studio here, there are quite a lot. We do date girls, you see, and our girls also have men out there they are dating. Why do you feel like these relationships that we have do not transist into something like marriage solidified?
You see, it is very important to understand this. Once you have a partner outside there, what was the plan from the beginning?
Which plan now, Pastor?
What was the intention of the relationship? It was towards what?
You can't tell the intention on day one, Pastor, you know.
But and that is the big mistake. Because relationship yoyote iliyoanza lazima muulize, tunaanza, tunakunywa hii chai pamoja, where are we heading? Tunaelekea wapi? Ama ni kupiga mtaa mtaa? Ile ya kupiga mtaa sometimes
Kesho itajinio yenyewe. Kuna maandiko inasema hivyo.
mwana, no. We should think about tomorrow, because kile matukio ya maisha yako today inategemea the decision you made tomorrow. So the thing you are supposed to understand today, wakati watu wanapozoeana,
Right.
mmekuja kwa pamoja, mumezoeana, hauoni udhamana wa huyo mtu tena. Nirudie tena, unapozoeana na mpenzi wako na hakukuwa na kitu mlikuwa mmeput katika meza mkasema this is the way we are actually, tuko ndani ya relationship hii tukielekea katika marriage, mlianza like ile ya mitaani mitaani ya kuchapa mitaa, hiyo haiwezi enda mbali, na ni chache za kuzaa ndoa kwa sababu zina loopholes nyingi. Mumezoeana, ukaona ai, huyu hata hii weakness yake hata siitaki, hakuwa anaijua hapo awali, sasa ndo ameijua.
Right.
Sasa maana ameijua, kama ingekuwa ni ndoa ingerekebishwa mkiendelea, lakini hii ni mahusiano ya kimtaani. Utasikia hutaki tena mahusiano yake tena, kwa sababu unaona kana kwamba vile nimemjua na hii nimeijua na ile nimeijua, nataka mwingine ambaye hana hii.
Kumbe naye yule mwingine unamhitaji ana weakness yake pia.
Bila shaka. Pastor, wajua hapo ukizungumza kwamba intention ijulikane since day one, mimi nitakupinga kidogo kwa hili. Kwa mfano sasa tuseme nimepatana na mwanadada siku ya kwanza hii, nimemjua jina vizuri, tukaenda mahali kama venye tunakunywa chai sasa hivi, alafu uniambie kwamba niweke intention yangu kwa meza.
You see,
Uone kwamba pastor, pengine ile intention yangu nitakapomwambia inaweza sababisha tusiende mbali ama tukaachia hapo hapo, simply because wajua kuna wale watasema kwamba mimi hata sieni nikifika na wewe kokote, na yule mwenye unadhania pia ambaye kidogo unafikiria pengine umewekeza mawazo yako na moyo wako kwake, ikafikia mahali akakudownplay mambo kama yale. Pastor, you see intention pia hapa it's something that sikubaliani nacho.
unajua according to our culture, culture yetu, ulikuwa ukipata mtu wa kuoa ulikuwa unaitwa na wazee,
Right.
wanakuketisha chini. Na sasa katika msingi wa kimungu, unapopata msichana wa kuoa tunawaketisha chini na tunakwambia hivi, Shadrack, mkikaa chini muongee juu ya mambo ya ndoa, be open to your fiancé,
Okay.
kwa sababu kuna vitu akija kuvijua baadaye hiyo ndoa haitasimama.
Right.
Lakini kuna vitu uki open up in advance, umwambie mimi hii nilikuwa na mpenzi na tukaachana, tulikuwa na mtoto,
Hapo kwa mtoto, pastor.
nilikuwa na mtoto na nikazaa na msichana mwingine na mtoto ninalea, ama tuliachana sijui wako wapi, ili kwamba mnapoenda kwa mchungaji mketi chini, atawashauri maana mmejifungua nyinyi kwa wenyewe, na kuna yale mambo hamwezi kuficha hata mkienda kwa mchungaji.
Right.
Atawashauri jinsi ya kufanya, kwa sababu mtoto aliyepatikana huko nyuma na mmekubaliana kutembea kwa pamoja si laana. Huyo mtoto mnastahili apokelewe sana.
Pastor, do you watch football? Ushaona match imeanza 1-0? Zote zinaanza 0-0, ndo firimbi inapigwa.
No, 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 no. That is a game. We are talking about marriage. You see, marriage is another thing. Is another institution.
Kwa hivyo unasema kwamba si laana.
Huyu mtoto kama ukipenda, kuna mtu alisema ukipenda anaitwa ndovu, unampenda na pembe zake.
Zake. Right.
Huwezi kusema napenda hii ndovu alafu hizo pembe kwanza mungoe. It can't happen.
Okay.
Yeah?
Right.
So mimi nilikuwa nasema vile kama mmepatana na mmekuja kwa pamoja na mmefungua moyo wako na amefungua moyo wake, amejifungua mbele zako na akakueleza kila kitu, hautawahi kusikia ndani ya mtu mwingine. Lakini unapata kana kwamba kuna wasichana ndio waingie kwa ndoa wanaficha fiancé wako kana kwamba wana mtoto. Utakuja jua baadaye, ambayo utauliza kama amenificha kitu ambacho ni sensitive kama hiki, ni mangapi anaweza nificha katika maisha?
Right. Very true.
Then from there the family begins to struggle and you begin now, you are not trusting her again. The reason, kuna vitu ya msingi alificha kuanzia beginning. Kama angejifungua na akasema ukweli, then from there everything could be well.
Right. Pastor, now looking at the young generation that we are having and the young adults, wewe kama mtumishi wa Mungu na umetangamana na hawa vijana wengi, na kwenye suala zima la ndoa na mahusiano, pengine unahisi wanapoteza rada wapi?
Yeah. Wele generation ya sasa ni generation yenye kupenda raha sana sana, raha zaidi, bila kufikiria kwamba kesho ya wangoja. Na wengine nimeona comment nyingine ilikuwa imefanywa katika mitandao jana.
Naam.
Wengine wanasema ujana ni mtamu kwa sababu, wakaanza kusema sababu ya ujana ni mtamu. Na unapoangalia ule ujana wanasema ni utamu, na vile vitu wanaongea viko out of order. Kwa sababu it is like mwingine akasema niko na freedom ya kufanya nitakacho, niko na freedom ya kwenda nipendako, nikitaka no, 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 you should think about tomorrow, my brother.
Life is too short, Pastor.
Yes, you should think about tomorrow because kuna mambo unaweza fanya sasa ukifikiri ni kuenjoy imekutegea mwiba katika siku inayofuata.
Right.
So vijana tunapoelewa kana kwamba we have our future, tuna future ambayo inatungoja mbele, we should now replan ourselves.
And begin to have a focus ili kwamba tu achieve ile dream na kusudi iliyo mbele yetu.
Right. Lakini Pastor, hiyo ni mimi naona kama unatutishia sisi vijana wadogo sana.
I'm telling you.
Alafu pia shida kubwa ambayo pia inakuwa sana, Pastor, ni kwamba ndio mtasema kwamba sisi vijana tunapenda raha, sijui hatuna heshima, what have you, but also we see and look upon you, watu ambao umetutangulia, now we also see you kind of engage into whatever we do engage. Talk about the issues about adultery here outside, cheating, what have you. We've seen men who are married cheating to their wives. You see, don't you think also you are failing be good role models out here?
Now, Now you see now, as I said, huwezi kuhukumu makosa ya ile ukahukumu na makosa ingine, na huwezi kusema ile imefanyika makosa sitawahi tena. Lazima uelewe sasa hapa nahitaji kujipanga. Imekuwa na changamoto in this way, na mimi na wewe unasema at the beginning, nitakapofikia pale sitawahi fika hiyo shimo. Unajua when unapokaa nyuma ya game ama nje ya game na yule ambayo ni msimamizi wa game, unapokuwa anaangalia loophole iko wapi na anamwambia yule substitute, ukiingia make sure you go and uzibe ile nafasi iko pale. The same ndivyo jamii yastahili kuwa. Mtu yeyote ambao umekaa nje, zote vijana tulikuwa, nilikuwa vijana nikaoa, wewe uko nje sasa hivi unaingia kwa ndoa, na nitakuombea zaidi uingie haraka haraka, ili kwamba na yale umejifundisha ukiwa nje yanaweza kupatia idea vile nikifika pale hiyo jiwe imekuwa ikigonga watu, nikifika pale haitanigonga. Kwa nini? Nimejifundisha nikiwa nje, nimeona madhara yake na nimeona vile matukio yake ya mwisho. So unasema nikifika pale, because you love yourself, nikifika pale sitawahi chukua mkondo ule, nitahepa hiyo jiwe, nitahepa hiyo mwamba, nitahepa hiyo mtaro, ili kwamba nifikishe jamii yangu salama. Hakuna kitu kizuri kama jamii yenye amani na watu kupatana, watu kupendana.
Safi kabisa. Pastor, nimekusikia ukisema kwamba utaniombea kwa haraka sana niingie.
Tena kwa haraka sana, kwa sababu sasa tunakutarajia na tunatarajia hii kampuni ya Boss TV iende kiwango kingine. Nikija next time nipate
Kwa hivyo wataka kusema kwamba huyo akija ndio itaenda kiwango kingine? What do you mean, Pastor?
Wele utakuwa umemakinika zaidi katika mambo mengine, wacha hapa umemakinika zaidi, lakini kuna mambo mengine ya kimaisha utakuwa umemakinika, itakupatia kurelax, hautakuwa na pressure ukiwa hapa unaendelea kusoma taarifa alafu ukumbuke, unajua pale kuna ile yule msichana aliniambia nini yule, alafu unakosa focus. Sasa nataka ukikaa hapa tunakutrust mpaka tukiangalia Kenya nzima, dunia nzima, tunakutrust kabisa.
Naam. Bila shaka. Ndio fikiri hilo limenipatia thibitisho kwamba kwa nini producer wangu huwa hayuko focus sana sana. Mpenzi mtazamaji, ni mada ambayo tunazidi kujadili hapa ndani ya studio. It's all about whether if marriage is an achievement. When we come back, because we are taking a short break here, we'll be talking about what solidifies marriage. Nini haswa tukifanya itahakikisha kwamba ile marriage ama ndoa inakuwa thabiti. Si ati ndoa tuingie leo, kesho tumeachana, ama baada ya miaka 2 tumepapurana na tumeachana. What solidifies marriage and whether if the young adults going forward, what can they do exactly to be good wives and husbands? Manake pastor, pia swala zima la kusema kwamba tuingie kwenye ndoa si kuingia tu kwenye ndoa. Lazima tukiingia kwenye ndoa we be good husbands and be good wives. What are some of the few things that you are supposed to make sure that you can turn yourself into a good husband and a wife? All that is coming up next after this short break. Remember, I would like to engage you. Send in your comments. Send in your comments and sentiments, questions to my guest via the number you see below your screen. You can also move to our social media platforms. You can get us there and you can share your comments. And of course, I'll be relaying them and reading some of them as we move forward with the show. Time for us to take a short break. We'll be coming back in just a moment. Right, welcome back to the show. Definitely, this is the last part of the show. And just in case you are joining us, this is GoodmorninBoss right here on Boss TV. We are having a discussion concerning whether if marriage is an achievement and what are some of the few details you're supposed to put into consideration if you want to move into a marriage. How can you transit from having just a normal relationship and make it something solid as far as marriage is concerned? Those are some of the few details that we are getting comments from my guest, of course, one who has done matters to do with speaking with the youth, a pastor, and of course is Reverend Francis Waite in studio with me here to try and dig deep and shed more light concerning this topic of discussion. As always, we'd like to engage you into the program. What do you have to say concerning the show? What do you have to say concerning the topic? What are your sentiments when we are talking about marriage and what have you, whether if it's an achievement or not? And somebody is asking here, Pastor, my name is Melisha. Yeah. Ndoa, she says in Kiswahili, shida ya ndoa kubwa ni uaminifu. Hiyo inaweza patikana vipi?
Uaminifu unaweza kujengwa na partner wote wawili, kwa sababu msingi wa kutokuwa waaminifu unapoingia katika ndoa, msingi wa ndoa umeharibika.
Okay.
Na kwa hivyo if you want to, unapotaka kuponya uhusiano kutokana na kutokuaminiana, kuwa mwaminifu kwanza.
Right?
Unapokuwa mwaminifu kwanza, then you begin to work on your partner.
Right.
Kuwa mwaminifu katika kile ambacho umeona hajakuwa mwaminifu kwa hiyo duration.
Right. Lakini katika ile suala la uaminifu, Bwana Pastor, kuna sana sana akina dada wetu ambao wako kwenye ndoa, utawasikia wakisema kwamba we mwache aende akatangetange kule nje, bora tu mimi amenipatia pesa ya kula, ananilipia nyumba, it's okay with me. That's why I was saying marriage nowadays is a scam.
Hiyo ni kukosa, hiyo ni kuvunjika moyo na kukata tamaa. Kuna vitu ambavyo alikutana navyo katika maisha vikamvunja moyo, akaona this person cannot change. Let me tell you.
Right.
Kila mtu anaweza change. Everybody can change. Even that man you see ambaye anakaa kana kwamba hawezi badilika, anaweza badilika. Na jambo la kwanza, anapojua msingi wako wa uaminifu.
Right.
Second, mambo ya kindoa ni mambo ya kiroho, for your information. That's why Mungu alianzisha msingi wa ndoa kana kwamba ni msingi wa kiroho, ni msingi ambao anahusika zaidi. Yale mambo ambayo huyo mume hajakuwa mwaminifu, ni vema kuomba na kumwamini Mungu ili kwamba Mungu akaingilie.
Right.
Na kila roho, unajua kuna watu ambao hawezi kuwa mwaminifu si kwa sababu ya kwamba ni mbaya sana.
Naam.
Wengine ni maroho yako ndani yake inamsukuma, na unapata si hata si yeye peke yake, hata mahali amezaliwa wako jamii yote wako hivyo. Sasa this is a spiritual matter. Needs to be addressed in a spiritual way. So if it is addressed in a spiritual way, you can heal that family.
Right.
Yeah.
Definitely. You've reminded me of something here, Pastor. Do you feel marriage as an institution is something that should be taken through the way of spirituality and or a reality way?
Well, it is both.
Both ways.
Both ways. Yeah.
Very true. Somebody says here, namba yake inaisha na 958, anasema, I agree with Pastor. Marriage is the beginning of a family and is a lifelong commitment. Quite some bit of thought there. Keep your comments coming via the number you see below your screen. Of course, I'll be sampling some of your views and your questions to the pastor as well. What do you have to say concerning the topic? Do you feel like marriage is an achievement? You've been in that marriage for 10 years in counting, 20, 25, 50. There are others even have gone ahead to all the way till do death do us apart. Do you feel that they have felt the achievement inside the marriage thing? Whether if yes or no, share your comments, share your experience. And of course, I'll be looking at your comments as they come through. Pastor, we want to discuss now on how we can make our marriage be stable and solidify the marriage thing. Where do we begin from?
Well, to make your family or your relationship, your family to be stable, first of all, you have to find time with your partner.
Okay.
To have time with your partner.
Time in the sense of?
Terms of that you can have time to share. Unajua sasa huwezi kujenga urafiki na mtu yuko Amerika na mwingine yuko hapa na unasema urafiki wetu ni thabiti. You have to be in one place, muwe na time ya kuweza kushare.
Right.
Muwe na time ya kuweza kuchochea upendo wenu. Upendo uchochewa na watu kuwa karibu. I normally say that ile upendo eti wewe huko hapa na mke ako Busia. Na wewe na huko Mombasa na mke ako Busia.
Shughuli za maisha. Shughuli za maisha, Pastor.
No, kama ni kazi na mikakati hiko, yeye yuko na kazi huko na wewe uko na kazi hapa, ni maombi yangu siku moja mtakaribiana na mjenge maisha kwa pamoja.
Right.
Kwa sababu hata Mungu alipoona upweke wa mwanaume ndio alimletea mwanamke wakae kwa pamoja. So it is not the matter of Na mke na yuko mahali fulani. No, kuwa na mke na tunakaa pamoja, tunashirikiana, inajenga upendo wa jamii na jamii inakuwa stable.
Right. So the first thing ni having time with your partner.
Have time with your partner.
Right.
Yes.
Next.
Next, we can say that katika maisha haya there must be ups and downs, eh?
Right.
Na ni vizuri sana katika yale mambo hamujakubaliana, yeah? Ile mambo wewe una opinion yako ya kimaisha, mimi na opinion yangu, nataka tufanye hivi, unasema hapana, nataka tufanye hivi. Sasa kule kunegotiate on the matters of life so that you may move together.
Right.
Maana unapata kana kwamba katika jamii kuna watu wanamtizama huyu, anamtizama huu na huyu mwingine anamtizama huu. Sasa unapata kana kwamba hiyo yaweza kuleta mfaragano. They can be divided because of that. And once they negotiate, they sit down, negotiate together so that they may work in a way that they have cooperated, they have said that this is what we have agreed as a team, as a family.
All right. Right.
You achieve it. Hiyo itatoa ile migawanyiko. Jambo la pili, finances is another problem that is breaking our families.
Very key. The biggest one, in fact.
Kabisa, kabisa, I'm telling you. So when you come together as a family, uhusiano wenu mwelewe ya kwamba hakuna chako na changu, zote ni zetu.
Right.
Tunaposema zote ni zetu, tunaweka juu ya meza, we plan for future, we plan for life. Ni kwamba commitment ya jamii si ya kesho, is lifetime. It is long commitment, life commitment.
Right.
Na sisi tukikuunganisha pale, hatuna ufunguo ni wa kufungua hizo pingu tena tukwambie sasa you can change your mind.
Right.
No. Sisi tukikuunganisha ni hiyo hiyo, there's no reverse gear, ni mbele mbele.
Right.
So ukielewa hivyo na mkuje na nia hiyo ya kwamba tuko pamoja, ni kifo kitakachotutenganisha. So bring everything in your table. Plan for your money together. Plan everything. Usiseme hii ni ya kwangu na hii ni ya kwangu.
Pastor, kuna ile msemo wa kusema wanawake wanapenda sana. Pesa yangu ni yangu, lakini yake ni yetu.
Yeah, somehow, because it is backed by the scripture.
What do you mean backed by the scripture?
It is backed by the scripture because the Bible.
I thought ni msemo tu ya mtaani.
No, sikiza. Sikiza nikwambie jambo moja kabla niingie kwa scripture. Mwanamume anastahili alee mke wake, amsupply. Mwanamke anaweza kuwa na pesa mingi mingi za ajabu, lakini ikawa yako kidogo, ukimpatia kidogo, mwambie enda saluni, na anazo nyingi kuliko zako.
Pastor, wafurisha vichwa hao akina mama.
Hizo uliyompatia ya saluni inaweza sababisha upendo uongezeke zaidi, na anazo angechukua aende bila kukuuliza, lakini kwa sababu aliumbwa na roho ya kutegemea mwanaume,
Kwa hivyo waliumbwa na roho ya kutegemea mwanaume.
ndio sababu adhabu ya pale ilisema nini? Ilisema ya kwamba adhabu ya kuanguka kwa mwanadamu, utaishi kwa kutegemea nini? Mwanaume.
Okay.
Sasa hata kama anazo nyingi, anataka yako, na yako ndio tamu kuliko zile zingine zote.
Right.
Yeah. Lakini ukisema wewe una pesa, ndio just do your things and go and plan yourself, to buy food, buy everything, fund the house.
I thought, Pastor, we should sit down and have a consensus on how we spend our finances.
Can't.
You pay rent, I buy food, you pay fee, I pay some other bills of water and electricity. Don't you see that?
It is not bad to do that, but I suggest this. Once you bring money together, your salary here na mke wako salary hapa. Mweke mikakati. Tufanye nini kwa wakati huu?
Right.
Mwambie mimi nataka kiwango ya pesa hii ya kwendanga nayo kazini, ya food, lunch, nimekwisha kutoa fungu la 10 na mimi nimekwisha kutoa fungu la 10.
Ilikuwa lazima ulete fungu la 10, Pastor.
Mpaka itoke hiyo. Na kufundisha kanuni, ndio sababu adui asipate nafasi ya kuja kuharibu mazao yenu na maongezeko yenu.
Right.
Umetoa fungu la 10, mimi nimetoa fungu la 10. Hizi pesa tuweke hapa. Tufanye nini?
Right.
What was the plan of this month? Tulikuwa tufanye nini? Haijatimia kile tulikuwa tunataka, tuweke kwa account na tungoje next month to back up hivi, hii tulipe nyumba, hii tufanye shopping, hii tufanye vile.
Now.
Ni mikakati ya kwa pamoja as a family ambao wanataka kuleta jamii kwa pamoja na watembee kwa pamoja.
Right.
Yeah.
Quite something not key to note there kwamba lazima kuweze kukaa chini na kuweze kupangiliwa na mpangilio huo.
Yeah.
Lakini Pastor, pia tu kwenda mbele, do you feel kwamba hili swala la finance pengine wanandoa hawajalielewa jinsi ya
Swala la finance ina utata kwa sababu especially wanaume wanafika mahali wanafeel hapana, hii pesa yangu nastahili nifanye vile na vile.
Na yeye akiamua hivyo, kama vile we umeamua, na mimi pia nimepigiwa na mamangu, nimtumia, alikuwa nataka kufanya hivi na hivi, unaanza kumwambia, unasikia sasa, na mnaanza utata katika jamii kwa sababu ya finances.
Right.
Pesa inastahili kuleta baraka kwa jamii, lakini si migawanyiko. Whereby sasa hivi migawanyiko iko mingi, na ukisikia utata ni pesa.
Right.
Na mwanaume anaweza kuachia mke shilingi 100 eti ndio breakfast, lunch na dinner, na ako na pesa kwa kipochi. Huyo si mtu wa kutesa mwingine nini na uchumi wa leo, na ana pesa na unamwachia shilingi 100.
Right. But the ladies themselves are said to be extravagant, Pastor.
You see now, we are making their lives to be hard, to struggle in life. And it gets you under things, eh? When they are not, they don't have money. Kukuwa tempted by another partners outside there, very easy.
Very easy.
Very easy.
Right.
Yeah, because they are struggling, anamchiwa shilingi 100 ndio breakfast, lunch. Mzee atakuja usiku na ako na mtoto ama yuko na watoto wawili. 100 yaweza nunua nini ikalisha breakfast na pesa, si hana pesa. Kama ingekuwa kuna pesa,
Chapati choma.
chapati choma na asubuhi na jioni chapati choma, na mtoto atakula chapati choma kweli mfululizo.
Right.
Sometimes if you are we men, kama tunazo pesa, tulee jamii zetu katika njia nzuri kabisa.
Very true. So, Pastor, in short, are you advocating for we should spoil our women or what?
No, actually majority of ladies, majority of them ni watu wa makinifu zaidi katika upande wa pesa.
Right.
Majority of them, I'm talking about the married ones. Majority of them wana umakinifu sana juu ya pesa. Mimi nikitaka pesa nisitumie kwa njia nyingine. Nikipatia mke wangu hivi, najua hiyo pesa iko safe.
Kabisa.
Hata nikienda niende hata kama ni miaka ngapi, nakuja mwambie nipe ile pesa, ataniambia ndio hii hapa.
Right. Very true. Quite a compliment there from my guest, Pastor Reverend Francis Waite, saying that the ladies out there ni wakinifu, makinifu sana kwenye swala zima la pesa. Sijui yeye alimtoa wapi huo wake, maanake hawa wangu da is another story. Lakini Pastor, now out from finance now, which is the next point that we are supposed to put into consideration.
Another consideration is we are supposed to build an element of forgiveness in this journey. Without forgiveness, that's not family. Because mwanadamu ameumbwa wa kukosa. Mwanadamu ameumbwa wa kuwa na this and that.
Right.
Kuna wakati utajipata kwa mess, kuna wakati ambapo utamkosea hata bila kujua, lakini kitu cha msingi lazima uembrace forgiveness. Unapokuwa katika ndoa, beba forgiveness na ngunia nyingi, utafika salama.
Lakini Pastor, huwezi kuwa unikosea tu leo, kesho, kesho kutwa, mimi nashinda tu ningekusamea.
No, you see, once you say that, kuna mtu mmoja aliuliza Yesu, mtu anikosee mara ngapi ndio nimsamehe? Ni mara 7. It is means like ya kwamba every day ni kana kwamba alikuwa amekosewa, akahesabu zinakuwa zikifika 7. Sasa alikuwa anataka permission kwa Kristo, kwa Yesu ndio ampunish. Akauliza ni mara 7, akasema hapana, sisemi mara 7 na sisemi 7, nasema 7 mara 70.
70.
Hiyo ni one day. So we are not supposed to be tired of forgiving each other.
Regardless of the mistake.
You see, sisi ni watu wa makosa. Shadrach, sisi ni watu wa makosa.
Pastor, let me ask you a question. And I'm sorry to use this example. If I find my wife cheating, would you want to tell me I should go ahead and say, I forgive you, my wife, let's go get back together?
You see, that is something that needs you people to sit down and to talk in deep. Not only that, if it cannot be healed, mutafuta another partner.
Okay. Right.
No, not partner, but another person, another third party ambaye anaweza chip in na mkaongea juu ya tatizo hili, kwa sababu wakati mwingine tunachaji huku juu juu na tujaangalia kiini cha chini ya chini ya meza.
Another party. Right. Bila shaka. Kwa hivyo pia pengine tatizo liko chini ya meza.
Kama kuna watu wako weak katika msingi ambao ni wa imani, na ule msingi wa imani wanakutana na changamoto hii, they find themselves they are out of the way.
Right.
So we are not supposed to sema ya kwamba wacha tuachane na wao. No, we are supposed to care them. We are supposed to understand that muunganiko wa jamii, whether iliunganishwa kanisani, whether ni customary, whether ni ile ambayo ya kuchukuana, ulikuwa unaenda mambo ya kuchota maji na ukachukua msichana akaacha mtungi akaenda akaacha barabarani, yote ni ndoa na commitment yake ni ya umilele, yani ya mahali mtakuja kuishia maisha yenu.
Right. Mwisho kabisa, Pastor.
Kwa mfano, we want to nyoosha ndoa zetu. One advice can you give, yani katika advice? Manake mimi sitaki kuniambia habari ya maombi hapa. I know it's key, yes, but one that we need to do sisi kama wanandoa sasa pale.
I can say, look the best to each other.
Okay.
Angalia kila kitu, kila kizuri kwa mwenzako, si kila kibaya.
Right.
Ukiangalia kile kizuri na mwenzako angalia upande ule mzuri, mtasimama na mtashinda katika ndoa yenu. Lakini ukianza kumevaluate, uanze kuanzia kichwani mpaka miguuni, makosa kila vile alisema, vile alisema. And the other thing I should say that once tumesameana katika makosa yote katika ndoa, tusameana na tusahau na yale yaliyotokea. Lakini tukiyabeba kama tuyalete, then we begin to remind each other, you did this last month, you did this last week, that family will be in a mess. Yeah.
Right, very true.
So angalia iliyo ya sawa kwa mwenzio ili kwamba tupate hatua ya kwenda mbele.
Do you think, Pastor, it's possible? Because what you are talking about there, looking at the best and forgiving and forget, it sounds like to me it's only possible with the angels in heaven.
No. Why? Because the issue is you came together in a celebration mood.
Right.
Watu wakiingia ni kwa ndoa wanaingia na that hug of a ni celebration. So they should maintain that. Maana wanapokosa ile, hiyo inapoondoka ndio kilio na matatizo inapo, unaanza kuona makosa na unaona matatizo. But once we look the good, kila ambacho unachokiona kizuri kwake, you can maintain your family.
Right. Very true. Right. And Pastor, now let's come to a way of supporting marriages. And I know we have these kind of workshops, conventions that you church leaders normally have with the married people. Do you think that of help to some extent?
We normally have our meetings in the churches, especially in our church, Redeemed Gospel Church, Changamwe.
Right.
In every year, we have several meetings of the couples where we come together. And the ones we come together, we speak about the inner things that can make the family not to live together in a peace. And we counsel them. We speak about the inner things because it is only the married people who are there. Tunaongea yale mambo ya ndani ambayo haiongelewi huku mtaani, haiongelewi hapa. Tunayaongea, tunachambua yote. Na
Hapo hamquote Biblia hapo ama
Biblia iko tena, tuko ndani ya Biblia kabisa. Na Biblia imeongea mambo yote.
Unataka kuniambia yale ya ndani pia yamo kwenye Biblia, Pastor?
Iko ndani ya Biblia yote. Hakuna kitu ambacho kiko ndani ya Biblia.
Okay.
Everything is here in the Bible.
Right.
So tunapokaa na wao, tunawasupport kwa kukaa na wao katika seminars, we counsel them, tunawajibu maswali ambayo tunaweza sema andika swali hata kama ni nyeti namna gani, usiandike jina lako. Now you can express yourself there. You can say anything there. Now through that tunaweza kuona tatizo, maana unapojibu huyu, it is like you are ministering to everybody.
Right.
Yeah. So when you answer one question, you are helping many, and they will also go na kutana na marafiki zao huko nje na waambie tuliambiwa ikiwa hivi mambo yaweza kuwa hivi, ama ya mambo ikiwa hivi tunaweza fanya vile.
Right. Very true.
Yeah.
Very true. And there is this saying kwamba you can be a father but you cannot be, as in you can be a man but not a good husband. What makes somebody to be a good husband, Pastor? Now help me, in the near future maybe.
Good husband means like caring man and a responsible one. Caring and a responsible.
Right.
Yeah.
Those two.
Actually, I'm talking about the key ones. Because when you are a man, married man, if you care your wife, actually you are depositing to your own account. You get peace.
Pastor, are you saying vitu una practice ama?
And that is how we live.
Okay.
That is how we live. We must be a role model to others.
Right.
Yeah, because when you are a spiritual leader, you have to be there to direct the others, because there is what we call impartation. When you impart other people, they begin to imitate you.
Right.
Yeah.
There are men of God out there, Pastor, who we know them, they are kind of, their marriages are in problems. You see? Na yeye ni mtumishi wa Mungu. What is lacking?
Well, you see,
Hapo wao wanajitetea wakisema pia sisi ni binadamu.
one thing that I cannot siwezi kusimama nikaanza kusema fulani fulani, no. Kuna mambo mengine yaliyo katika chini ya meza ambao That's why unapoona mtu kama mimi nimezaliwa kiroho.
Right.
Mimi ni mtoto wa Bishop Joseph Mama Senator Magongo, Redeemed Gospel Church. Na once nimekutana na changamoto mingi sana, naenda hapo nikamwambia mzee, unajua hapa mambo haitembei. Na nikimwambia hivyo ataniambia, "Wewe enda fanya hivi na hivi, enda fanya hivi na hivi." We need also women of God, we need to have our role model or our fathers. They will help us to make sure that hatutagonga mwamba katika safari yetu ya imani. So kwa wale ambao walikutana wao wakiwa hivyo, mimi my advice ni kwamba when they meet their spiritual fathers, wanaweza kuwa handle vizuri na wakarekebisha makosa ambayo.